Utajiri inategemea how you give from what you don't have. How you give from what you don't have. That is true wealth. Not from what you have. I taught you from what you have, but now I tell you how you give from what you don't have. Your love is determined by how you love those who are your enemies, not your friends. Your prayer is determined by how you pray, how long you pray when you are alone, not in the midst of people. Your great playing or how you play is how you train and when you train. Umesaidika? Asifiwe.
Amen.
Mami, kwa nini umemleta huko? Na watoto kama wanaombewa, wazazi ndio wanakuja wanaombewa.
Ananisumbua. Sasa mimi nilisimamishwa kazi juzi. Nikamwambia sina pesa, nisubiri. Analia, anasema hataki kukaa hapo nyumbani.
Yes.
Kamwambia tuende tukae kanisani mpaka pale nitapata pesa.
Mkamwambia
Tuende tukae kanisani mpaka siku ile nitapata pesa, sababu huko nyumbani hata nikikaa naye hali chakula, hataki kulala na kesha akilia. Anasema wenzangu wanaendelea, mimi umeniweka kwa nyumba.
babake yako
Babake alikataa kumfundisha tangu ana join form 1. Anasema hana kazi.
na watoto wengine.
Wako nyumbani nawafundisha mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ile kitu wanafundisha, wanasema unajua mkilia nitatoroka nitaenda kwingine, sababu unajua mimi Ezekiel I'm very careful. I'm listening to what is in your heart, not the words that you tell me. Huwa nawauliza, ikiwa tukilipwa tunakula, tukisimamishwa kazi, unaelewa hiyo swali? Tukisimamishwa kazi, hawa watu hawajakuja kanisani kwa sababu huyu mtoto hataki kukaa nyumbani. Wamekuja ili nilipe school fees. Wamekuja niwahurumie nilipe school fees. Lakini najua mama ako na uwezo wa kutafuta hiyo school fees apate. Ni ngumu nyinyi kuamini hiyo. Unakumbuka ile kitu nimewaambia, wakati pesa inatakikana kwako, do you understand inatoka na inaenda wapi? Mnakumbuka ile kitu naambia? Yes. So when I make such an argument, naweza kusema Pastor Ezekiel, kama hutaki kusomesha huyu mtoto usiuseme. Na Apostle Ng'ang'a juzi aliwaambia simwende kwa serikali wasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sababu saa zingine watu wanaonanga pesa za mtu ziko na haki za kusaidia watu, lakini sio pesa zake. Shai kuona mtu ambaye anaongea, uko na pesa si usaidie. Yeye yake huwa sio za kusaidia. Wangeniambia ukweli ningehusika kwa ukweli, lakini hawakuniambia ukweli. Huyu dada ako na uwezo wa kutafuta pesa na mtoto huyu aende shule. Nitawaombea pesa ipatikane. Kama hawakuja kwa ajili ya pesa, huyu mtoto angekuwa amepiga makofi, lakini sasa analia kwa sababu Pastor Ezekiel amechange.
Ile plani yetu haiko sawa. Wewe toka uende Kilifi International School, utapata watoto mayatima wako hapo na wanasoma, na nimewashonea uniform juzi, na wanakula mayai na wanakula sausage na wanakula vizuri. Nenda shule zingine huko nasomesha watoto. Kwa hivyo ukiona nakwambia nitakuombea upate school fees, kubali nikuombea upate, usifikirie sitaki kukusomesha. Mami, mzee simuoni, hayuko.
Amefariki. Nisaidie basi nipate mwingine mzee wa kunichunga na watoto. Uniombee nipate mzee mwingine wa kunichunga na watoto.
Mzee achungi watoto, mzee si mchungaji wa ng'ombe. Mzee huwa anakuwa kipenzi cha mkewe na mke anakuwa mpenzi wa mumewe.
Amen. Amen.
Ningejua nitamchungia Pastor Sarah watoto singemuoa. Mama, usitafute mtu wa kukuchungia watoto, watoto chunga wenyewe.
Baba. Amen.
Mtu anaoa mwenzake sababu wanapendana, si ndio? Ama nyi wanaume mlioa kwa sababu ya kuchunga watoto wenyewe?
Mbe Mungu Pastor.
Haya.
Nina shida.
Unatoka wapi baba?
Ninatoka Kongo.
Unajua ukitoka kwa usingizi mtu anaomba chochote bila kujua anaomba.
Lakini
Wataka nini mama?
mimi ninataka unifungulie, unipake mafuta.
Naomba fahamu zako zije kwanza ndio nirudi nikuulize umetoka kwa usingizi.
Ndiyo.
Unaweza kuomba kitu ambacho hakifai.
Nataka niko na ufahamu.
Tulia tu. Oi.
Nataka uniombee nyota yangu ya huduma ifunguliwe na pia nione faida yake.
Mami, wewe uko na huduma kweli ma?
Ndiyo.
Ulitoa wapi?
Nina huduma ya uinjilisti pia ya uombaji. Hiyo ni kweli.
Ai ma.
Ndiyo.
Si mnamuonea huyu Roho Mtakatifu.
Hapana, simuonee.
Na hii usingizi wote wewe ni muinjilisti ambao ni muombezi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwani huyo roho ako wapi?
Iko ndani yangu. Lakini ninataka umuongeze awe kama wako.
Hiyo biashara ni ngumu. Wewe ulale uamuke mimi nikujaze.
Ehe.
Hapana.
Mimi sikulala pastor. Mbona nimekuwa hapa na niko na mikusikiliza?
Hapana. Ai jameni, si mnanitumikisha.
Niko na kusikiliza pastor.
Yaani msichana wangu wewe ulale ukiamuka unaniambia jaza hapa.
Mimi silali. Pastor, mimi silali hapana. Mimi ninakusikiliza mambo yote unayoyafundisha tangu lianza huko hata kwa ajili ya siasa nimesikia kila kitu.
Mami,
Hey, na nimesikia gisi
wale wanaotuona wanatuona tunabishana. Hiyo ndio maana nimekuambia maliza usingizi nitarudi. Ukiendelea nitanyamaza. Na mara nyingi kwa sababu mnajua hata mkipewa huyo roho hamumjui, sababu mmejua yule roho wenu, hamwezi mjua. Kikombe kilichojaa hakijazwi. Hawezi kuwa muinjilisti na umetoka Kongo na ni muombezi na uketi hapo na ulale.
nakalala. Sikuwa nikilala, sikuwa nikilala.
Ha? Asante, asante. Mimi ndio muongo, wewe ni mkweli. Karibu.
Pastor, Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Benson from Kitui.
Benson, kwanza nimekubariki kikazi.
Amen.
Nenda kazi, nimekufungua.
Amen. Still being a student.
Ha?
Still being a student.
Mimi nimekufungua kikazi.
Amen.
You are studying what?
Piloting.
Mtoto wangu anafanya kazi and is a student. Provided you are in college, don't depend on your parents. Business is the simplest thing to do. You can start a business and assign somebody to do it, provided you have the star. So what do you do? What do you want with piloting?
Actually, I am doing specifically pilot by profession.
The problem is that I'm a full student whereby I stay in school and I joined January this year, and this third time to come along. Kuja huku. First I came while you are in Europe, I could not see.
What is the problem?
School fees then, the one you are talking about.
Lakini nyinyi mko na hakika mkijanga hivi na hizi vitu, niko na pesa tu ya kupeana kweli? Unajua kuna kipindi, do you know why I'm not giving money when people come this way? Nishawahi kupeana pesa ambazo sikujua zimeenda wapi. Cash. Mnakumbuka yule binti ambaye alitoka Mtwapa akaacha ukahaba, nikamchukua hapa, aliacha mtoto sijui wapi, nikampeleka shule hapa aanzie form 2. Unajua nimepoteza school fees. So when I want to pay your school fees, I have to do research and know if at all your parents are not able to pay in your background. Hii ni pesa ya wagonjwa kule. I've done mistakes. I will never repeat mistakes. Picha haiwezi kunifanya nikaamini.
You will allow me to give you a brief of it, whereby I do this one is supported by my pastor in convenience of card, whereby he no longer take my phones because the two kids have climbed from four and his wife has joined.
My son, now it is not easy for somebody to come in my church aniambie, "Pastor, nataka school fees nimpe." I have lost money. I'm not going to become a fool again. There are now procedures for us to assist. We assist thousands of people. Nyinyi mnajua wakati wa India tulipeana msaada mpaka Pakistan. Tulipeana msaada Pakistan. So we still assist people, lakini in a genuine manner. Let me tell you something. Watu wa Mungu, nimesomesha juzi, nimetumana chief fulani mahali fulani anitafutie watoto wasiojiweza niwasomeshe, nikaletewa hata mtoto wa MCA. Hey. No, just do with what I tell you because I won't change my mind. Tuko na system za kulipia watu karo.